بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, katika mwenendo wa uzungumzaji, mzungumzaji huwa uko katika hali mbili. Mzungumzaji na kusudia katika kutoa khutba, kuna hali ya wewe kutafuta maudhui ya kuzungumza. Paketu kanena mathalan, mimi juma hili nitazungumzia Waislamu kitu gani, ama maulidini nitazungumza nini, ama kwenye munasaba fulani nitazungumza mambo gani. Hii ni hali humpitia mtu. Kuna na wakati kuna mambo hutokea yakakulazimisha wewe uyazungumze, ikawa huna uamuzi utazungumza nini. Mathalan, umekwenda kwenye kifo, bila shaka maudhui ya kifo yatakulazimisha wewe kuzungumzia mada ya mauti. Umekwenda kwenye harusi, huna uamuzi kuhusu ni unwani gani waweza kutembea katika tafasili na yanayoendelea ulimwenguni leo na yalipofika. Nafikiri pana umuhimu Waislamu waelewe ni nini kinachoendelea. Na ndio tarehe 7 iliyopita Oktoba, mapambano yanayoendelea kule Mashariki ya Kati yametimiza mwaka na yamezungua Tanga kuingia mwaka wa pili. Na katika kipindi cha wiki mbili tatu hizi za kuzungua Tanga, pana mambo makubwa yametokea kwa kasi kubwa ambayo Waislamu wana haja kuelewa. Na ndiyo unwani ya khutba yangu ya leo nimeiita haqiqatu siraa khalfiyatuhu wa maalatuhu, hakika ya mapambano ni nini, mapambano kwa pambano kwa kitu gani? Ni muhimu sana watu waelewe. Kisha asili au background Ya mapambano yale na matokeo yanayoendeleza mapambano yale, kuna matokeo gani? Tukianza na suala la kwanza, ma hiya haqiqatu sira. Na hapa utapata ukiwa wasikiliza zombo za habari, wafuatilia media, mpaka uwe na hadhari sana kuokota unayoambiwa, kwa sababu kila mtu anajaribu kuya approach haya mapambano kwa angle ambayo itamtumikia yeye. Watu wengi waona mapambano yameanza tarehe 7 Oktoba mwaka jana, na zombo za maadui na za magharibi mwanzoni zilijaribu sana kuiuza hadithi hii au inayoitwa narrative kwamba tarehe 7 ndio kulianza mapambano haya. Aloyaanzisha nani? Mchokozi nani? Hamas. Wapiganaji wake walivuka mipaka Gaza, wakaingia katika settlement za Kiyahudi, wakafanya yale walioyafanya. So Israeli yajikinga na ni raddatul fi'l, ni reaction. Sasa ukianzishwa safari hapa, umeanzishwa safari ya makosa na utakwenda kutukua natija za nini? Za makosa. Lakini ukweli wa kihalisia, mapambano yale sasa yana zaidi ya miaka 75. Tunazungumza kutoka 1948, sivyo? Au kabla ya 1948. Kuna hadithi ambayo wazungu hawataki watu waiue ulimwenguni. Hadithi ni watu wageni wametokotwa katika kila nchi ya ulimwengu kwa jina la Uzayuni, kwa jina la Uyahudi, wameletwa kwenye ardhi ya Wafalestina, wametolewa Wafalestina kwenye ardhi zao, kumejengwa settlement, wamefanywa ni dola ya Kiyahudi. Hii ndio kisa. Kwa hivyo hadithi haikuanza wapi? 7 Oktoba. Hapa ni mahala sana watu wa Wayahudi. Na walipoletwa kutoa watu, wameua watu, wamenajisi watu. Kuna mamilioni mpaka leo yaishi katika kambi za ukimbizi Syria, Jordan, Lebanon. Kuna wakimbizi kadhaa wamekwenda nchi mbalimbali mpaka kusikilia Ulaya. Mamilioni, hatuzungumzi watu 1000 wala watu 2000 wala 3000. Kwa hivyo yaliyotokea Oktoba 2023 ni mwendelezo wa mapambano kati ya wenyeji wa nchi na wavamizi. Hii ni nukta muhimu tunataka tuifahamu. Pili, tukiizungumza kisiasa, tukiizungumza kidini, yanayoendelea Falastini si mapambano kati ya Wafalastini na Wazayuni, ikiwa tutafahamu tu kwamba pale pana msikiti wa tatu mtakatifu baada ya Masjidul Harami na Masjidun Nabawi Madina, Masjidul Harami Makka, Masjidun Nabawi, watatu ni nini? Masjidul Aqsa, ambao twasoma kila siku, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil Aqsa, mahala alopelekwa Isra bwana Mtume, mahala alipopanda kwenda Mi'raji bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale pana mlezi, mlezi kwa maana ya mazazi wa Nabii Isa alayhi salam, amezaliwa pale.
ambapo ni mahala patakatifu kwetu sisi Waislamu, kwa sababu sisi tumtambua Nabii Isa kama mtume. Ni mahala patakatifu kwa Wakristo, ambapo kwa kupotezwa leo na media na propaganda utashangaa uwaone Wakristo leo wasimama na nani? Na Mayahudi, ambapo kama inavyovundwa misikiti kule ndivyo inavyovundwa makanisa. Lakini kisha utakuja kupata paka huku kwetu watu waona tu kwa sababu mimi ni Mkristo lazima niwe dhidi na Uislamu. Lakini shida zote hutokea vipi? Kutojua historia yako, kutojua asili ya yale mapambano yaendelea vipi. Kwa hivyo suala la kwanza najaribu kufupisha kwa sababu ya khutba ni ndefu, yataka mihadhara. Ma hiya haqiqatu sira, hakika ya mapambano pale hayakuanza tarehe 7 Oktoba, yana zaidi ya miaka 75. Mapambano ni kati ya mvamizi na mwenyeji. Mapambano ni kati ya mnyanyasaji dhalimu alofukuzwa katika kila ulimwengu akaletwa pale kama maradhi ya kensa katika mwili wa Middle East. Haya ndio mapambano. Suala la pili, katika kipindi cha miaka 70 kabla ya kutokea yaliyotokea tarehe 7 Oktoba mwaka jana, kulifanyika nini? Taban kuelezea historia ya miaka 70 ilivyopita ile Palestine mpaka ikafika pale ilipofika, pia ni masala ni magumu kuyazungumza, lakini nitajaribu kutoa headlines peke yake. Wafalestina walipambana kwa miundo mbalimbali ya mapambano, na sisi kutoka tukifahamu ni vijana watoto tulimjua hero alioongoza mapambano yale alikuwa ni Yasir Arafat, na akaungwa mkono na kila serikali ulimwenguni inaojali Quds na Palestine, hata ambazo si za Kiislamu, kina Mandela. Na nyote mwajua mwaka wa 79. Muhimu sana hii historia, watu hawa wanaorukia habari kwa leo na kutupa zineno zineno. Mwaka wa 79, nikizungumza mwaka wa 79, jamanini, twazungumza wengi katika vijana hapa hawajazaliwa. Mwaka wa 79 ndio kulifanywa mapinduzi Iran. Haikutukua wiki wala mwezi, baada tu ya mapinduzi Imam Khomeini alimfukuza balozi wa Kizayuni na akamuita Yasir Arafat, akamkabidhi funguo za ubalozi, akitangaza balozi ya kwanza ya Falastini mwaka wa 79. Utasikia mtu leo kwambia Irani imefanya nini? Leo tunaozungumza balozi ya Israeli iko Turki, watu wamshangilia Erdogan. Balozi iko Turki mpaka leo, bendera upepea Turki balozi. Nchi kadhaa leo zina balozi ya nani? Ya Israeli na bendera. Huja kwenye platform wakati wakapandisha watu hamasa. Bidhaa tabadulu tijari, trade exchange huitwa, sio? Baina ya Turki na Israel ni mabillions. Uniform za majeshi na mpaka viatu tenda anaofanya ni Turki za jeshi la Israeli. Hawajaweza hata kuambia hatuwazanyi tena matunda. Hizi ni historia watu watakazijua, msipotezwe na social media. Nendeni mkasome Google, andika tu exchange trade baina ya Turki na nani na Israeli, uangalie Google atakapokuambia kuna biashara gani zaendelea. Isitoshe 79 baada ya miezi Ramadhani ya kwanza iliyoingia baada ya mapinduzi ya Irani, Imam Khomeini akatangaza Quds Day, siku ya Quds ulimwenguni, kila juma la mwisho la nini?
La Ramadhani. Kwa nini? Ili generation baada ya generation wasisahau kwamba kadhia ya kimsingi ya mapambano yetu ni nini? Falastini. Na leo nafikiri mtakuja kuona kwamba si masala kungoja siku ya juma la mwisho la Ramadhani tukavaa zitambara za nini? Za Falastini. Yale masala yana filosofi kubwa. Kwa hivyo katika miaka 70 Wafalastini walipambana, lakini kama kawaida dola za ulimwengu za kibopari zikaisaidia Israeli na Waarabu wakaitupa, wakaikhini kadhia ya Falastini. Mwisho Yasir Arafat akapigwa akakimbia mpaka akaingia Lebnani. Yasir Arafat alipoingia Lebnani katika 80s, nafikiri 81 82, jeshi hapo hakuna Hizbullah, hakuna chochote kabla ya 80, so jeshi likamfuata mpaka Lebanon, mpaka sasa ikawa Lebanon yagharikishwa, ndio Yasir Arafati kwa kuiokoa Lebnani akakubali kwamba watatupa silaha na watatoka Lebnani. Wakatoka, kabaki sasa kuzunguka huku na huku na huku mapambano. Lakini kwa ufupi, ile haraka ya kwanza ya mapambano ikakosa nguvu, kisha wakamrudi wakamtukua Yasir Arafat wakamtia kwenye matezo ya siasa. Muhimu sana hapa, siku zote mimi nanena maneno haya, siasa ni mtezo wa mwenye nguvu, si mtezo wa hodari wa akili peke yake. Siasa ni kama karata, ukiketi kwenye chanu ni turufu ngapi unazo mkononi ndio utashiriki. Huna turufu mkononi utapigwa kata. Na wazungu mara nyingi wapenda kukuleta mezani kwenye mtezo wa karata. Ukija mezani kama huna turufu utapokonywa na ulichobakiwa nacho kwa ahadi. Utapewa ahadi, si mwajua ahadi za kisiasa, tutatengeneza dola ya Falastini, tutawapa kadhaa, utasaini. Yasir Arafat akapelekwa kwenye mikataba ya Oslo na Camp David, ikakubali sasa kugawanywe. Nchi yote ilikuwa ya Falastini, kulikuwa hakuna nchi nkulu ya Israeli. Ndani walikuweko raia wa asili wa zamani, sio hao walioitwa Mayahudi. Akakubali kwenye zile mikataba kwamba sasa kutakuwa na dola ngapi? Dola mbili. Yeye akaambuliwa kipande cha Gaza na kule Dhafa al-Gharbia huitwaje? West Bank. Kisha na zile aloambuliwa kila asubuhi, kwa lugha za kwetu watemere, kila asubuhi hujengwa statement nini ziitwaje, settlement mpya, huliwa, hupiga mayowe, hutengenezwa tume. Mkitaka kuyafahamu angalioni Golden Bag kwa mkipiga mayowe mtatengenezewa tume. Tume wataiwekea budget, budget watakuya na tume wakia watakuya kuangalia na ardhi ilobakia pia na wao watukue. Kaendelea ikififia, kukaanza harakati nyingine sasa. Hapo sasa ndio kukatoka Hamas, Harakatul Jihadi al-Islami, na huku Lebanoni kukapatikana Hizbullah, mapambano yakawa huendelea. Hiyo ni nukta muhimu mtakamoja. Lakini sulta ya Falastini ishakoseshwa nguvu, ishafungwa, ambadilishwa Yasir Arafat. Sasa badala ya kuwa ni mkombozi wa kukomboa ardhi yake, amekuwa ni mlinzi wa kulinda Waisraeli. Mkenda mkisoma takwimu ziliyoko kule West Bank, walioshikwa na utawala wa Falestina kupewa Israeli waweza kuwa ni wengi mateka kuliko walioshikwa na Israeli. Polisi kamili wa kulinda nini. Tukaja walipomuona Yasir Arafati ameshamaliza kazi wanayoitaka, hawezi kuwapa tena zaidi ya pale, wakamua, wakamleta nani? Mahmud Abbas.
Awapeke zaidi ya pale. Katika kipindi hiko inayotakikana si Falastini. Nimewahi kuzungumza hapa katika historia, hata katika empire za Roma na Fursi huko nyuma, wanaamini kutawali ulimwenguni bila ya kutawali Middle East huwezi kuwa ni mtawala wa ulimwengu, kwa sababu nyingi, sababu za ki resources, sababu za ki history na za ki civilization, kuna sababu nyingi. Kinachotakikana ni Middle East. Tukaja tukafika sasa kwenye masala ya Septemba. Patani vizuri, katika miaka ya sijui ni 2000 na kitu, kabla ya Septemba, pole, tukaja kwenye masala ya Saddam kuvamia Kuwait. Ukatoka muungano wa dola 30 na kitu zikaja kuipiga Iraki. Lakini Iraki japokuwa ilipigwa ikabaki kidogo ikalina nini na nguvu. Ukaja tukio la Septemba 11, kupigwa New York na wapi na Pentagon. Amerika ikatoka na jeshi ikaenda ikapiga Afghanistan, lakini Afghanistan sipo watakapo, mwisho wakamalizia wapi? Middle East. Wakabezi Iraki. Iraki ni kama dola moja muhimu katika Middle East, ikawekwa kando. Ikaisha hapo. Kukaja ishu ya kucreate magurupu ya ugaidi. Haya lazima tuyasome katika msururu mmoja. Baada ya Afghanistan na baada ya Iraki, center za research nyingi Amerika ziliandika kwamba Waamerika hawavumilii kuona majanaiza ya watu wao yakirudi. Sasa ni lazima tubadilishe zita kwenda kupigana wenyewe, tutengeneze zita aina mpya. Chombo kimoja kilichotumika kutengenezwa zita aina mpya ni kutengenezwa makundi ya kigaidi ndani ya nchi za Kiislamu kuleta fujo. Na haya maneno sineni mimi peke yangu. Hillary Clinton mbele ya kamati ya Senate, Hillary Clinton alokuwa waziri wa mambo ya nje, mbele ya kamati ya Senate ya Amerika alikiri kwamba sisi ndiyo tumecreate nini? Tanzimul Qaida. Haikutoboa, wakaona bado. Kukatokea kitu kilichoitwa Ar-Rabiul Arabi 2011. Fujo, watu wataka demokrasi. Yote nafikiri mliokuwa hapa mwayajua. Yakaanza Tunis. Bwana mmoja alikwenda kuinukia mafuta barabarani akaiwasha moto, sio? Ukawaka moto. Watu wote wakashangilia, wakaona yale ni mapinduzi ya kuja kuondosha mabopari wa kitawala wa Kiarabu na kuleta demokrasi. Lakini baada ya miaka 6-7 ikaja ikabainika ni mitezo tumetezewa. Tumepoteza nchi kadhaa, sio tumekomboa nchi. Iangalie Libya leo ina nini tena? Sawa, tumemwondosha Gaddafi, mtawala kama wanavyomuita wao, dikteta, dhalimu, hataki demokrasia, hakufanywi voti, lakini watu hufa kwa ndani. Mimi nimewahi kuambia jamani, msiuziwe demokrasia kwa sababu ya ndaa. Ikiwa kuna mtu amekutawali lakini wewe mai ya kufikia mpaka ulipo kwenye jangwa, education ya kufikia mpaka ulipe kwenye jangwa, wewe bado wataka siku zote yeye tu, lazima tuete mwingine, hata kama kueta mwingine tutakufa kwa ndaa. Leo demokrasi walonayo Libya na utawala wa kidhalimu kama wanavyoita wao walokuwa nao Libya wakati wa Gaddafi, upi ni bora? Na nitakuja kuzungumza kwamba kulikuwa hakuuzwi demokrasi. Utanambiaje kwa uzwa demokrasi Anaosponsor demokrasi hiyo Saudia ni Qatar, ni Imarati, ambao hata mzee wa mtaa hakufanya uchaguzi. Asimama balozi wa nchi hizi kwenye umimbari ya Umoja wa Mataifa awaelezea watu demokrasi. Wamekiri, yani kwenye mitandao. Qatar yasema peke yake Syria, sijui tumetumia how many billions dollars kufanya nini? Kuleta demokrasi. Nyinyi ona ni walele, ni baba akifa mwana, akifa kijana. Which democracy mwataka kuuzia watu? Katika kitu muhimu nimewahi kukizungumza kitambo, leo nataka kuwakumbusha. Kuna kitu huitwa Aljamia Al-Arabia, ni katika majukwaa muhimu ya Waislamu na Waarabu. Arab League sio inaitwa? Waulizeni watu wote wanaojua siasa katika miaka 20 iliyopita, wakati kukiwa na mkutano wa Arab League, ilikuwa nchi tatu au nne peke yake ndio zenye kutukua uamuzi, wengine wote wafuasi. Uliza nani? Masri, Syria, Saudia, Iraq. Hii ndio ilikuwa Arab League. Lakini baada ya mapinduzi yanayoitwa ya Kiarabu, wajua leo wanaotukua uamuzi katika Arab League ni nani? Imarati na Qatar. Leo dola kama ya Masri yenye population ya milioni takriban 80, dola yenye historia ya kicivilization ya maelfu ya miaka kuanzia Firaun, itiziwe mfukoni na Qatar watu 500,000, dola ambazo hazina umri hata wangu mimi, hazina historia. Imarati historia yake kubwa majumba marefu. Dola kama Masri leo haina uamuzi katika Middle East. Dola kama Syria imewekwa mbange mbange, wameletwa sineni maneno makuu, amekuwa huipeka Middle East kitatini maguyu. Katika matokeo ya zile thaura. Pili, fitna za kimadhahabi. Katika mapambano yale wamepam na wamespend na wameajiri mpaka mashehe wa kila madhehebu. Leo kuna ziemba za kishia zimeajiriwa kufanya hiyo kazi, kuna ziemba za kisuni zimeajiriwa kufanya hiyo kazi. Wao waketizie mitandaoni, kazi yao ni kupampu chuki kwa nani? Kwa Waislamu. Chuki tu, chuki zungumzo. Na lolote liangalie wewe. Leo hapa kumekuja munasaba muhimu wa Ramadhani, wa mfungo sita, twakhtalifiana tukhtalifiane. Waislamu ndicho kipindi huzidi kuteta. Idi siku muhimu ya Waislamu, Waislamu ndio huzidi kufanya nini? Kuteta. Hawatambuani, hawaelewani. Fitna kila aina. Huku wamewaondosha hawa wenye kararu, wamechukua zidola. Kumeanza sasa mkoyongo wa tatbii. Tatbii ni kujenga mahusiano ya kawaida na dola ya Kiisraeli, kwa sababu katika miaka 70 hata kama tulishindwa katika zita zilizopigana, lakini Waarabu na Waislamu walibaki katika msimamo kwamba hini ni dola au hawa ni watu wageni kwenye ardhi yetu, hatuko tayari kuamiliana nao kama sisi, alal aqalia. Leo kumeanda Imarati imeingia kwenye tatbii, kisha wakaliona neno tatbii. Tatbii maana yake ni kujenga mahusiano ya kitabia, ya kikawaida, yani normal yani. Wakaja na dini sasa, Abraham. Kaja ukatengenezwa umbrella mpya ya mahusiano ikaitwa Abraham Movement. Abraham Movement nini? Kwa sababu hizi dini kubwa zote hizi Zote zarudi kwa Nabii Allah nani? Ibrahim. Nabii Musa Uyahudi warudi kwa nani? Nabii Ibrahim. Nabii Isa arudi kwa nani? Sisi twanena millata. Sasa ili kuondosha chuki wakaileta kidini, lakini malengo ni siasa. Tutengeneze uwiano tuuite Ibrahimia, na kujengwe zituo za kidini, iwe pale ni msikiti, hapa nkanisa, hapa sijui nini, hapa uswali Muyahudi, hapa uswali Mkristo, pale uswali Muislamu. Itajenga uwiano. Kisikia hiyo Ibrahimia inakusudiwa nini? Na kukatengenezwa mashehe wakaifanyia kazi, wakaenda wakatembea mpaka Israeli, ambao mmoja katika mikakati ya kuikataa Israeli ni Waislamu wameamua hata kuzuru Quds tusende, kwa sababu ukienda kuzuru mpaka uende kwa visa ya nani? Ya Israeli, mpaka ye Israeli akupe visa yake. Kwa hivyo kukubali kuingia Quds kwa visa ya Israeli ni sampuli ya kukubali utawala wa nini? Wa Kizayuni. Kukatoka wanazuoni wakenda miaka iliyopita 6 7, sitaki kutaja majina, wakapokewa na Maisraeli kuonesha undugu. Haikuwa, wakaekewa zikwazo. Gaza, wale wanenao leo Gaza hawana chakula, Gaza hawana chakula miaka. Gaza ni jela pana, wakabanwa, hakuingii mai, hakuingii chakula, na Waarabu ndo waliozunguka hiyo mipaka, mpaka ikafika wakati ikakurubia, watu walikuwa shaanza kugive up. Generation inaokuja haijui tena kuna kadhia ya Falastini. Ingepitiwa tena miaka tungepotea hapo. Akaja Trump, mamkumbuka Trump nyote, alipokuja Quds, sasa akatangaza rasmi kwamba capital city ya Israeli ni wapi? Ni Quds. Can you imagine hakukutoka maandamano hata ya watu 10? Kwamba watu walikuwa wamefikishwa wapi? Akaja jambo ambalo walikuwa Mayahudi hawasubutu kulinena, akaja akalitangaza rasmi kwamba capital city ya Israeli ni nini? Ni Quds. Na akaja na ule msamiati ule wamkuliwa safaqatul qarn, deal of century, sijui Kiingereza. Pale ikafikia wakati penda sasa moja hapa naja kwenye kadhia. Hamas na wapiganaji wa Falastini wakaona umefika wakati wa kusacrifice itakavyokuonekana, lakini tuiregeshe ishu ya Falastini mahala ilipokuwepo. Ndio 7 Oktoba. 7 Oktoba ni pijo lenye mshindo ambao mshindo wake una thamani kubwa bila shaka, na yale mnayoyaona ni thamani, lakini mshindo ule leo umeufanya ulimwengu mzima wazungumza kadhia ya nani? Ya Falastini. Hii ndio maana fupi ya 7 Oktoba na background yake. Na waqian ukiangalia sasa, baada ya 7 Oktoba nchi zote za Kiarabu ambazo zimesaini mikataba ya tatbii na Israeli ama zilikuwa ziko ndia ya kusaini, kila mmoja amerudisha makaratasi yake kwenye madro, alal aqali kwa muda, kuangalia kutakuwa na matokeo gani. Ndio utaona wewe kila waziri wa Amerika akija Middle East, sikizani sana, akimwambia Netanyahu simamisha zita, tutakupa itifaki na Saudia. Unajua maana yake? Kwa nini kio chazungumzwa kitu hiki mara kwa mara? Simamisha zita, tutakupa, yani ikiwa hizi zita zitaendelea hakuna itifaki, imeenda na mai. Kwa hivyo kitu cha kwanza tukitaka kuzungumza faida za ile tufani Al-Aqsa ya tarehe 7 ni kuiregesha kadhia ya Falastini katika historia na katika jiografia.
Narudia, katika historia na katika jiografia. Leo mjadala ulioko Umoja wa Mataifa, mipaka ya Palestina ni wapi mpaka wapi? Hiyo ni jiografia. Leo Google Map hakuna neno Palestine. Ukivuta map ya Middle East ukija mpaka pale kumeandikwa nini? Israel. Hakuna neno Palestine. Lakini insha Allah karibu litarudi neno Palestine. Lakini kulirudisha lataka thamani kubwa, na walioko kwenye uwanda wako tayari kulipa thamani. Hii ndio uzuri wake. Walioko uwandani si sisi tunaweza kunena yatakuwa haya, lakini walioko uwandani wamethibitisha kwa mwaka mzima, tuko tayari kulipa thamani aina yoyote kuiregesha Palestine katika historia na katika nini? Jiografia. Thamani ni kubwa. Moja katika faida yake, imefufua suala la mateka kwa ajili ya mateka 200 wa Kiyahudi. Watu ndio wamekumbuka kuna 10,000 wa Palestina wako kwenye majela, wengine wamehukumiwa miaka 300, wengine 200. Alikuwa hakuna mtu azungumzao tena maneno yake. Wewe wajua peke yake katika majela ambao kuna mateka wanawake na vijana watoto ni Israeli. Mateka wazita mpaka vijana wa miaka 4 5. Hakuna alikuwa ajua habari hizi, hakuna atakayekuziua, hakuna atakayekuzungumza. Sikwambiwa tu 500, sikwambiwa tu 1000, 10,000 mpaka 20. Watu waketizie, ule mmoja amefungwa kifungo cha maisha mara 5. Mara ngapi? Yani hakimaliziki hiki, hiko cha maisha hakimaliziki ukikiongeza na mara 5. Leo ni faili zote zimewekwa mezani. Hii ni si jambo dogo. Kwa sababu gani? Kuna mateka 100 na ngapi? Na 80 ama 100 na kitu. Boycott. Leo haraka ya ulimwengu ya kiuchumi imewapiga pigo kubwa sana. Wengine sisi huko hatuoni. Hizi hoteli za fast food hizi huitwaje? Za Kiamerika na za Kiyahudi, McDonald's sijui nini. Kuna baadhi ya nchi zimefungwa kabisa, nchi nzima hakuna tena bidhaa kadha wa kadha. Ni pigo kwa Israeli, kwa sababu Israeli yatawali kwa nini nguzo mbili? Mpaka muelewe sana, yatawali kwa nguzo ngapi? Mbili, kuwa iktisadia na kuwa askaria, nguvu ya kiuchumi na nguvu ya nini? Ya kijeshi. Ukizipiga nguzo hizi mbili hakuna nini? Hakuna Israeli. Katika matokeo ya Tufanul Aqsa imewakashifu watu katika sura zao za kihalisi na imezusha maswali mingi. Tumeona watu waliokuwa wakisafiri maelfu ya kilomita kwenda kupigana jihadi Libya. Tumeona watu walikuwa wakisafiri kwa maelfu ya kilomita ama mia kadhaa kwenda kupigana jihadi Somalia. Tumeona watu walikuwa wakisafiri wakitoa fatwa mashekhe kwenda kupigana jihadi wapi? Yaman. Midomo yote imefungwa hii, kama ambao kwamba na ili wale mashekhe waliokuwa wakitoa fatwa kuambia Waislamu nendeni mkapigane jihadi na Waislamu wendani wenu, nendeni mkajilipua kwenye misikiti, wamefunga midomo yao. Ili kustiri midomo yao kwamba imefungwa, wameteremsha pazia. Mbona Irani hayapija? Mbona Irani hayafanya kadhaa? Kila aulizao suala mbona Irani haiyafanya ni sitara ya kuulizwa yeye umefanya nini mpaka sasa. Nyinyi si unena wa Irani Mafursi, nyinyi si unena wa Irani Mmajusi, Mfalastina ni Mfursi ama ni Mwarabu? Mwarabu. Kwa hivyo mtu wa kwanza anayetaka amtetee Mfalastina ni nani? Sasa mbona mwamuuliza Muirani?
Midomo imetiwa puzi, hakuna fatwa. Mayowe yote wakati wa Syria, jihadan jihadan jihadan, watu hutoka, usafirishwa watu. Atilaona funguani mipaka. Mmoja amenifurahisha Sheikh mmoja asema, mulipokwenda Yaman hamkunena mufunguliwe mipaka, muliua ndia zote za magendo za kuingia. Mulipokwenda Syria hamkunena mufunguliwe mipaka, muliua ndia zote za magendo za kuingia. Ati yo Palestina na zifungue mipaka dola zetu waone. Silaha hufikishwa Gaza mpaka leo bila kufunguliwa mipaka. Kama wataka na utafikishwa. Ikiwa silaha mpaka leo hufikishwa ndani ya nini? Ya Gaza, tashindwa kufikisha watu? Kwani zile silaha hufikishwa vipi? Si ni watu waingiao wakazipeka? Katika faida kubwa ya Tufanul Aqsa, imeiangusha hadithi ya Kiyahudi walouziwa wa Magharibi na Europa kwa muda mrefu kwamba hawa watu wameonewa, hawa watu Hitler aliwatinda, hawa watu Hitler aliwatia kwenye acid. Ile sympathy ya kuona kwamba hawa ni lazima wasaidie, leo imekuja kuwadhihirisha Magharibi kwamba wao ni waovu hata kuliko Hitler. Dalili, angaliani university zilivyowaka, angaliani generation student wa university walivyotoka, angaliani leo hatuneni Europe yote, kuna watu bado watiziwe mkononi na Uzayuni, lakini angaliani waandishi wa habari, angaliani wasemaji huru wa Europa wanavyoizungumza Israel kwamba ni dola ya kinyanyasaji, ni dola ya kidhalimu, ni kiuaji, ni kila sampuli. Hii sura haikuwepo, imesababishwa na nini? Tufanul Aqsa. Katika faida za Tufanul Aqsa imedhihirisha kwamba utishio tulouziwa kwa miaka mingi kwamba jeshi la Israeli ni jeshi kubwa sana, ni jeshi ambalo halishindiki, ni jeshi ambalo hamuliwezi, imethibitika kwamba baada ya 7 Oktoba, lau Amerika hakuya kuishika mkono, hakuna Israeli. Apiganao ni Amerika sasa hivi, usisikie. Apiganao ni Amerika. Kwa sababu gani? Moja nitakwambia. Kuna ndege katika aina ya ndege za F-35 na baadhi ya mizinga Amerika hajapeana kwa mtu, na ukiwa utapewa ndege hii ili uweze kuzitumia, alal aqal wataka miezi 4 mpaka 5 6 kutrainiwa mapilot wako waweze kuzitumia. Si kidau cha mwao kwamba ukipoa leo kesho utakitia maini. Ni ndege very advanced na nini, na ndio ndege zilizotumika kumuua Said Hassan Nasrullah. Makombora yamezotumika kupasua ardhi ni makombora ya Amerika aliyatumia Tora Bora wakati wa Afghanistan kurarua majabali. That mean ndege, pilot, bomu ni Amerika kwa jina la Kiyahudi. Leo Israeli, Amerika katoa mkono wake leo, nawaambia hapa hakuna Israeli, kwa Hamasi tu na Hizbullah. Factory zimekuwa kavu, meli ingia meli toka, kupeka nini? Kupeka silaha. Wamekaukiwa, hamna kitu. Kwa wiki mbili washawekwa kwenye kipembe. Hii ni moja katika faida ya 7 Oktoba. Tukiendelea mwisho kumaliza, zita ni sijali, yaumun laka wa yaumun alayk. Kwa kadiri ya zita zilivyo zikubwa, kwa kadiri thamani zitakuwa kubwa. Sote tunaowapenda tulikuwa hatutaki wale wauawe. Said Ismail Hania ameuawa, mkubwa wa Hamas. Naibu Wa Sinwar Sheikh Saleh Al-Aruri aliuawa kabla ya Ismail Hania, na makomando kadha wa kadha katika Hamas wameuawa. Ukija kwa Hizbullah kumeuawa makomando wa safu ya kwanza karibu wote, kina Fuadi Shukri, kina Ali al-Karaki, mpaka kufikia Said Hassan Nasrullah. Hii ni thamani ya kawaida na haikuanza leo na haitaishia leo. Niwape tu historia. Muassis wa Hamas aliuawa, Sheikh Ahmad Yasin, kama mwamkumbuka, uko kwenye kiti kiwete, alifungwa majela mpaka akakosa ziungo zake, wakamtoa wakamuona huyu ashakuwa kiwete, sauti haitoki tena, hatofanya chochote, akawa kwenye kiti chake cha kusukuma kwa tairi huitingisha Israeli. Wakampiga enda kusali alfajiri kwenye kiti chake, wakampiga kwa ndege bomu. Sheikh Ahmad Yasin ndio muassis wa harakat Hamas. Kina Abdul Aziz Rantisi, maina mengine pengine hamuyayui maana kuyasikia, kwa sababu sisi haya mambo huyapandia kwa yu, kisha mtu hukupa nadharia tungu nzima yeye hata kungia yeo. Abdul Aziz Rantisi, Yahya Ayyash engineer, hawa wote ni katika zigogo wa Kifalastini. Fathi Shiqaqi, wote wameuliwa hawa hivi hivi, na Hamas haikuisha. Na baada ya kuuawa hawa wote, Hamas iliwatia bati tarehe 7. Ukirudi Libnani, kabla ya Said Hassan Nasrullah ameuawa Amin, mkubwa wa chama cha Hizbullah, mwalimu wake Said Hassan Nasrullah, Said Abbas al-Musawi, amepigwa ndani ya gari na mkewe na wana wakafa wote. Kabla ya Said Abbas, mwanzilishi wa harakati za mukawama Lebanon, Said Musa Sadri, amepotezwa mpaka leo hajulikani uko wapi. Mpaka leo hajulikani amekufa ama uko hai. Zaidi ya miaka 40 mukawama iko pale pale. Hivyo thamani ni lazima, na hii ni kawaida. Watu siku ya Uhud alipokufa Sayyidu Shuhada Hamza bin Abdul Muttalib walitingishika, lakini safari haikuisha. Na wale wale waliendelea bila ya Hamza ndio waliopata fathi Makka. Sijui mnaelewa vizuri sana. Kuna watu walikinena lau angekuweko Hamza ndio tungefutahi Makka. Mwenyezi Mungu ametaka kuwaonesha mutafutahi Makka bila ya nani? Bila ya Hamza. Msimsahau Mungu wenu. Hao wengine wote nini? Ni sababu. Katika zita za Mu'ta kupambana na Rome, Mtume alituma jeshi, komando wa kwanza akauawa, akawekwa komando wa pili, akauawa, akawekwa komando wa tatu, kwa ni Jaafar bin Abi, akauawa. Mfululizo makomando watatu. Lakini kitu ambacho watu wataka wakione ni kwamba ndoto wanaoitangaza ya Middle East, hiyo ni ndoto kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu haitakuwa. Na Said Hassan Nasrullah ataonesha miujiza zaidi kwa kifo chake kuliko kwa uhai wake. Wewe fikiria, Jumamosi mumepigwa, mumelipuliwa zifaya zote zilizoko kwa wapiganaji karibu 5,000. Siku ya pili safu ya kijeshi ya kwanza yote imeondoshwa. Siku ya tatu kiongozi wenu amefanya nini? Shekhe, watu tupa silaha. Watu hufanya nini? Tupa silaha, si matezo. Wewe tukua nchi yoyote uambiwe president ameuawa, safu ya kijeshi kubwa yote, mkubwa wa Air Force, mkubwa wa Kenya, wote wameuawa. Wanajeshi wale special force karibu 5,000 wameuawa. Kuna watu watasalimisha. Leo zita zinazopigana South Lebanon, yana peke yake usiku ya 60, kikosi cha wanajeshi 60 na zifaru zao, wapiganaji wa Hizbullah wamekeka chini.
Wamejaribu mara 4. Niangalia, sizungumzi ngano. Wamejaribu mara ngapi? Kuanzia saa 10 mpaka saa 4 ya usiku kwenda kuwaokoa wale wamezopijwa. Kila kikosi kinachongia kupijwa. Special force imepekwa na Israeli. Jana Gaza zifaru 15. Zifaru 15 ground. Zita si mabomu mangapi waweza kupiga kuangusha majumba. Zita si viongozi wangapi waweza kuua. Zita ni kilomita ngapi ya ardhi waweza kuitawala. Nataka mjue sana vizuri sana. Nyumba itajengwa, lakini kilomita zikenda hazirudi. Hapa ndipo watu wataka wazipime zita. Gaza mwaka mzima hawajaweza kuitawali. Wamevunda 85% majumba, wameua watu 40,000, wamejeruhi watu 100,000. Sawa, mumetawali kilomita ngapi? Mumeimaliza Hamas. Nenda ukasome taarifa, definition ya zita ni nini? Definition ya zita ni kumaliza adui wako na kuondosha hatari yake. Hamas yuko ground, yuko chini ya makhandaki, hamjammaliza. Hizbullah yapambana, haijamalizika. Ndugu zangu, wakati umekwisha, nimerefusha sana, na kwa upumbavu wa Netanyahu juzi zombo za habari zimetutokea kwamba sasa wamemweka kwenye listi Sayyid Sistani, wamemweka kwenye listi Sayyid Khamenei, wametoa listi ya watu 6 wa kuwaua sasa: Sayyid Sistani, Sayyid Khamenei, Sheikh Naim Qasim, Yahya Sinwar, Qaani na Abdul Malik al-Houthi wa Yaman. 6 jana wametangaza. Taban nitaka muwe na hadhari. Mkiangalia katika hii listi, watano ni Mashia. Watano ni nani? Ni Mashia. Msuni peke yake ni Yahya As-Sinwar. Wachambuzi wengi wetu sisi wasema katika karata inayotumika sasa hivi ni kutaka kutuma message kwa ulimwengu kwamba zita ni baina ya Israeli na Mashia. Kwa nini hakuwekwa Sheikhul Azhar kwenye listi? Sisi tumeelewana vizuri sana, sababu ukizungumza Said Sistani kwa upande huu ni kama kuzungumza Sheikhul Azhar upande huu. Yani hii ni message kwamba sisi hatuna balaa na nyinyi, sisi balaa yetu ni nani? Ni hawa. Na hii ndio karata ya mwisho wataka kuiteza. Na tarajiani baada ya hapa fitna zitakazokufanyiwa kazi. Watu wote wawili, mimi nasihi Mashia na Masuni wawe na hadhari. Msipende kujisifu sana kwamba sisi Mashia ndio tupiga nao, sisi nini, mkawa huku mwatukana wenzenu mwawafanyia kazi. Manake kuna wengine wametukuliwa na hivi. Angalia anaopigana mpaka sasa ni nani kutetea Gaza? Yamani ni nani? Mashia. Iraki ni nani? Mashia. Lebanoni ni nani? Wako wapi Masuni? La, Masuni ikiwa wazungumza raia wako, ikiwa wazungumza dola zao za kikatuni, hizi hazihesabiwi kwamba ni dola za Kisuni. Sijui tumefahamiana sana. Hawa present usuni. Kwa hivyo pande zote mbili tuwe na hadhari kutiwa kwenye mtezo kwamba haya mapambano sasa ni mapambano ya Mashia na nani. Hatuna budi ndugu zangu nisimame hapa kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale walioko uwandani katika mapambano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape ushindi, na wale wachache wanaoteza ngoma akiuliwa kiongozi hapa ama ule, haya mambo pia yasiatie dhiki, kwa sababu Abu Sufyan na Hind waliteza ngoma pia siku ya kuuawa nani? Hamza ibn Abdul Muttalib, na mengi, na ngoma zilizotezwa Karbala pia haziko mbali katika nini? Katika historia.
Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم، وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.